Hilo ulijifanya wewe mbabe sana, sasa umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata.
Ulijifanya wewe ni mbabe sana, sasa umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata.
Kiko wapi?
Kiko wapi? Kiko wapi?
Ai, kiko wapi?
Kiko wapi?
Shekhe, kwanza bwana, wazee wa zamani walikuwa wanajua kutunga.
Wazee wa zamani wana madongo kweli kweli.
Akikuandikia nyimbo shekhe unaweza ukajinyonga. Lakini leo kuna nini bwana kwenye michezo?
Kwenye michezo kuna nini? Yanga Sports Club wafanya mazoezi kwa dua. Hebu tusubiri tuombe kwanza bwana.
Shekhe bwana, tuombe dua bwana, dua ya kurujuani.
Tuombe dua kidogo. Okay.
Kwa kusuluhu.
Au kusuluhu mchezo uliopita ndio kimewafanya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, maana hata vitabu vinaandika linaloshindikana kwa binadamu basi unamshirikisha Mungu, inawezekana bwana.
Kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Shekhe bwana, nikizungumzia mchezo wa kesho dhidi wa Young African Sport Club dhidi ya timu ya KMC, wakusanya ushuru wale wa Kinondoni, pale pale walipopanga, pale pale walipopanga pale, katika ule uwanja walipopanga, wanaenda kukutana na wenye uwanja, yani mwenye nyumba anaenda kukutana na mpangaji kesho.
Ule uwanja ule anacheza na mpangaji. La haula, la haula, la haula.
Sasa sijajua kesho wakusanya ushuru ule, sijui atakusanya ushuru,
Manake ni mwenye nyumba anakusanya kodi zake, alafu unamwambia kwamba
sijui atakusanya kodi zake ama vipi. Alafu sasa sijajua itakuwaje pale shekhe bwana. Tukirudi katika ile habari kamili ambayo tunaiona hapo.
Kubwa zaidi katika michezo bwana, kupitia katika kurasa za kijamii hususan peji ya Yanga Sports Club ya Instagram, kuna picha mbalimbali zimeweza kutumwa na zinazoonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa wanafanya mazoezi.
Naam.
Lakini kabla ya mazoezi ya picha zimenukuu au picha zimeeleza kwamba walianza kwanza kwa dua.
Naam.
Dua limepigwa, dua la maana.
Shekhe, ile dua sijui kurujuani ama sijui dua gani lile.
Lakini tukienda mbele zaidi, leo kocha amezungumza maneno mazito sana. Mimi sitaki kuongea sana.
Tuyasikilize bwana, maneno ya kocha.
Tuyasikilize. Nasemaje?
Nasemaje?
Tuyasikilize.
Tusikilize.
Tuyasikilize.
Naam.
Tumejiandaa kiakili kuhakikisha tunapata ushindi na kuepuka kuwavunja moyo mashabiki wetu. Sisi sote, benchi la ufundi na wachezaji, tunatamani sana kushinda mchezo huu wa kesho. Ninakubaliana na mashabiki wana kila sababu ya kutulizika kwa sababu sisi ni klabu kubwa na mashabiki wanataka kushinda kila mchezo. Amini, hata sisi makocha na wachezaji tunataka kushinda kila mchezo. Kwa hiyo, kesho tutafanya kila tuwezalo kushinda mchezo huu kwa sababu tunahitaji alama tatu. Ninataka kuwapa ujumbe mashabiki wa Young Africans kwamba tunapambana na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili yao na wachezaji wanajua wanachopaswa kufanya kesho na pia katika siku zijazo. Tuko hapa kushinda mataji, hatuko hapa kwa ajili ya kazi tu. Mashabiki wetu wasikate tamaa kwa sababu ya sare moja, bado tuna michezo mingi ya kucheza. Kila kitu kinawezekana, bado hatujachelewa, tuna muda. Lakini lazima tufanye kila tuwezalo kushinda michezo yote ili kuwapa furaha mashabiki wetu kwa sababu wao wako pamoja nasi na sisi pia tuko pamoja nao.
Ili kuwapa furaha mashabiki, maana wao wako pamoja na sisi na sisi tuko pamoja na wao.
Naam. Pamoja nao. Naam.
Mimi sitii neno Mswahilina.
Naam, naam.
Hapo labda utie wewe neno.
Shekhe bwana, nachojiuliza mimi maswali pamoja na dua yote hiyo aloiomba, kodi zikakusanywa, inakuwaje?
Nitaificha wapi sura yangu? Unajua ile nyimbo she?
Shekhe, nitajifichia wapi? Bwana
Hembu Mswahilina tupeleke kwenye msimamo wa ligi ili tukapumzike, kesho turudi tena dimbani.
Shekhe bwana, msimamo wa ligi jinsi ninavyouona bwana, Simba wakiwa wameshikilia pale kwenye ubaridi juu pale,
Wenyewe wanakuambia kwenye ubaridi hakuna anayepaweza.
Shekhe wanapaweza Simba. Lakini bwana nafasi ya pili, nafasi ya kwanza pointi 47 Simba, lakini ya pili 46, lakini ya tatu 39 na Singida bwana pointi 37.
Yanga na Singida wamepishana pointi ngapi hapo?
Wakati Shekhe bwana pointi 10 shekhe. Pointi 10, 37 kwa 47, pointi 10.
Pointi 10.
Alafu Singida amezidi mchezo mmoja.
Na mbele.
Shekhe bwana, wakati tunazungumzia swala la Yanga, lakini tunagusia pia mechi ya leo ambayo bwana hii mechi ilikuwa dhidi ya Singida Black Stars dhidi ya JKT.
Naam.
Bana mashabiki wa soka bwana walisema kwamba kuwakazia Yanga tu, lakini wengine
Kuwa kazi ya Yanga lakini wengine
lakini wengine Umeona shekhe, lakini bwana pamoja na yote bwana mechi hii Yanga, I mean Singida Black Star ameshinda goli moja bwana. Na nzuri zaidi kwa wao bwana ni mshambuliaji wao mpya ameendelea kuwa na msimu mzuri, ameanza vizuri bwana. Mechi mbili lakini ameshinda magoli mawili. Goli ambayo mshambuliaji huyu bwana ni Jonathan Sowah. Kama unavyojua kwamba mshambuliaji huyu alikuwa anahitajika na klabu nyingi, klabu kubwa hizi za Tanzania ambazo tunazijua sisi bwana Shekhe.
Naam.
Simba.
Hebu tuangalie mchezo wa kesho. Yanga amemzidi KMC pointi ngapi?
Shekhe bwana, hapo tukiangalia Yanga wana pointi 46, lakini KMC bwana wakiwa wanashika nafasi wana pointi 47, lakini KMC wana pointi 22. Pointi kama 20 na ngapi?
Tofauti ya pointi 25 hivi.
25 hivi mathalan.
Labda wanahesabu watukosoe huko nje, lakini pointi 25 Yanga amemzidi bwana.
Bwana hapo ni kama kusema mbingu na ardhi.
Parefu.
Parefu kweli kweli.
Parefu haswa.
Lakini bwana tusistaajabu hayo bwana, kuna yale JKT ilikuwa inazidiwa pointi ngapi, lakini walikaza shekhe. Bwana, kwa kesho mchezo ule mimi kama Mswahilina na utazama kama mchezo ambao utakuwa mchezo mgumu sana. Kwa sababu bwana KMC na wenyewe bwana wanataka kujinusuru kuendelea kushuka kwenda chini kwa kwenye ile relegation, ile sehemu hatarishi ya kushuka daraja.
Naam. Kwenye ukingo wa thimu.
Kwenye ukingo. Kwa mechi hii bwana, kwa mtizamo wangu itakuwa mechi moja ngumu sana kati ya mkusanya kodi lakini na mpangishwa, yani mpangishaji na mpangishiwa.
Lakini utakuwa mgumu sana sana kwa kocha mpya wa Yanga. Endapo atapoteza na mechi hiyo ya kesho, naamini Jangwani kidogo sasa utanukia.
Naam. Na mashabiki wa Tanzania jinsi ninavyowajua mimi Mswahilina hawana subra. Mashabiki wa Tanzania bwana, mechi ya kwanza ya pili ukipoteza kwao wao ni mtihani mzito shekhe. Sijui itakuwaje, lakini kiukweli mashabiki wa Yanga wanaomba mechi hiyo kocha huyu ashinde. Kocha huyu ni mzuri kwa kweli, lakini pia nimeona maandalizi bwana. Kocha yeye ameonekana akishika usukani kusimamia mazoezi.
Kwanza kwenye dua kocha kapiga dua, sijui lugha zilikuwepo sijajua kwenye swala la lugha.
Kocha yule bwana ni Mwalgeria yule. Kocha yule bwana yule ana asili ya kule Uarabuni, ni Mwarabu yule shekhe.
Kwa hiyo inawezekana dua limepigwa na maana pale.
Bwana mimi kiukweli katika swala la dua shekhe, niseme tu kwamba dua la kuku linaweza lisimpate mwewe. Kwa hiyo tutizame katika namna nyingine Yanga waoneshe nguvu zaidi pale uwanjani, lakini dua ni Mwenyezi Mungu anawajalia timu zote.
Mswahili na tuishie hapo, lakini kubwa zaidi wasiotufahamu tusemaje? Tusemaje sisi hatuna timu.
Tusemaje? Hatuna timu. Sisi tunasubiri kesho tu shekhe tusikie.
Bwana, hii hapa ni Afro Media. Ili kuweza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.